Tuanzie Afrika Mashariki ambapo huku nchi za ukanda huo polepole zikianza kufungua chumi zao, Kenya hapo jana ilitangaza orodha ya nchi itakazoruhusu ndege zake kuingia nchini humo. Karibu nchi zote za Afrika Mashariki zilikuwemo kwenye orodha hiyo isipokuwa Tanzania, jambo lililozua maswali miongoni mwa wadadisi wa masuala ya kisiasa kuhusiana na uhusiano wa nchi hizo mbili. Kuhusiana na hili, muda mfupi uliopita nilizungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka Kenya, Martin Oloo, na kwanza nimemtaka anipe mtazamo wake kuhusiana na uhusiano wa nchi hizo mbili kwa sasa.
Kwa kweli uhusiano kati ya Kenya na Tanzania kidogo una mushkili kwa sababu kama kuna hali ya kutoaminiana, kutoelewana kati ya nchi hizi mbili, hasa ukiangazia matamshi ya Rais Kenyatta na huku ukiangazia matamshi yake Magufuli. Suala hili kubwa la COVID-19 linazua utata.
Katika wiki chache zilizopita kuna msururu wa mambo yaliyofanyika. Kuna ujumbe wa serikali ya Kenya uliokuwa unaelekea kwenye mazishi ya hayati Rais Mkapa. Ndege yake ilirudishwa, haikutua Tanzania. Alafu pia kuzungumzia hilo swala la COVID-19, Rais Kenyatta alionekana kutoa kauli ambazo alikuwa anailenga Tanzania, lakini hakuitaja moja kwa moja, kusema kwamba Kenya ni nchi huru, kuna uhuru wa kuzungumza, kuna uhuru wa kueleza hali vile ilivyo, si kama nchi zingine zinazojifanya kwamba hakuna korona nchini kwao.
Bila shaka wadadisi wa mambo wanaelewa kwamba alikuwa anazungumzia Tanzania, na Tanzania kwa sababu kusema ukweli, chini ya Rais Magufuli kidogo kumekuwa na matatizo ya uhuru wa kujieleza, uhuru wa magazeti na uhuru wa wanahabari. Kumekuwa na mushkili kidogo kwa sababu ni wazi kwamba iwapo utatoa habari ambazo serikali haitapenda, basi hatua huenda zikachukuliwa kwako. Kwa hivyo yeye Rais Magufuli na Rais Uhuru, hata kama wataji mmoja kwa mmoja, wanapozungumza huwa kidogo wanajizungumzia wao wenyewe, huku Rais Kenyatta akielekeza kidole cha lawama kidogo kwa upande wa Tanzania. Na pia Magufuli akipata nafasi pia huwa mara nyingi anaelekeza kidole cha lawama kwa upande wa Kenya.
Na sasa kipi kilichokoseka? Tunajua kwamba nchi hizi mbili zilikuwa na uhusiano mzuri sana kabla hata marais hawa hawajaingia madarakani.
Kuna sababu ya kurejea katika historia. Tanzania na Kenya mara nyingi wameishi katika hali ya kutoaminiana. Wakati wa Rais Nyerere, yeye alikuwa anasema ukitaka kuona nchi ambazo watu wanakula wengine, basi nenda pale Nairobi. Nao Rais Kenyatta ambaye ni baba yake huyu Uhuru Kenyatta alikuwa anasema ukitaka umaskini nenda pale Tanzania. Kwa hivyo utaona kwamba kuna historia hapa ya kutoaminiana. Magufuli amejaribu kuleta uhusiano wa karibu kina Mkapa na hata Kikwete, lakini kidogo kwa upande wa Magufuli na Uhuru Kenyatta inaonekana hawaaminiani sana hivyo, na kwa sababu hiyo kumekuwa pia na tofauti za falsafa. Kwa mfano ukimwangazia Magufuli jinsi anavyoendesha mambo na ukimwangazia Kenyatta jinsi anavyoendesha mambo, utaona kwamba wanatofautiana kimisingi ya falsafa.
Alikuwa ni Martin Oloo huyo mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka Kenya, kama nilivyozungumza naye.